Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mahali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Si tunamshukuru Mungu jameni?
Ni ujumbe ambao umeifanya serikali kurejea tena kwa Wakenya na kuomba msamaha, kwani wanasema walikosea kutokana na taarifa kinzani kuhusu uwepo wa mvua ya El Nino. Akijutia hilo, mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hewa Dr. David Gikungu alisema hilo halitatendeka tena.
As initially given in the forecast, we have El Nino in this short rain season 2023, and we do apologize for the lack of communication or miscommunication because that was a big mistake, but we are sorry about that. And moving forward, let's prepare ourselves for the enhanced rainfall as a result of the El Nino phenomenon that we are in at this time.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amebaini kuwa
I think the matter is settled. El Nino it is.
Wanajizatiti kuokoa Wakenya ambao wamesombwa na maji kwa kutumia ndege za kijeshi.
Deployment of aircrafts by the Kenya Defence Forces for evacuation of marooned families to safe grounds. As we speak, we are delivering KCSE examinations to areas disconnected due to damaged roads. Also supplying safe and clean water and addressing other sanitation concerns in the various rescue centers. We are also monitoring the progress of the rain patterns for measures of averting catastrophic outcomes. The Ministries of Health and Agriculture are also on the ground monitoring the situation to prevent possible outbreak of diseases, including animal diseases.
Akiongeza kuwa wanahamasisha Wakenya wanaoishi katika maeneo ambayo yanaweza athirika kuhama katika maeneo salama.
Especially sensitizing of communities living in lowlands and landslide prone areas to evacuate to safer grounds. We are also sharing distress call numbers with the public to ensure the people can report and ask for swift assistance in case of emergencies.
Zablon Macharia, Undugu TV.